Katika PM Sports News hii leo, Beno Kakolanya na Erasto Nyoni watemwa na klabu ya Simba. Kule Jangwani, Bernard Morrison amalizana na Yanga, na kimataifa Ilkay Gundogan amalizana na Barcelona baada ya kumaliza mkataba na Manchester City. Mtazamaji wa PMTV, karibu. Hii hapa ni PM Sports News nami mwanamichezo wako naitwa Juma Idi. Twende katika viwanja vya michezo tuweze kupata taarifa ambazo zimeweza kutokea kwa siku nzima ya hii leo. Na taarifa ya kwanza, klabu ya Simba imeachana na mlinda mlango wake Beno Kakolanya baada ya kumaliza mkataba wake ndani ya timu hiyo ya Msimbazi, ambapo Kakolanya alisajiliwa na Simba katika msimu wa 2019-2020 akitokea katika klabu ya Yanga baada ya kuvunja mkataba na wanajangwani hao. Sasa Simba anabaki na makipa wawili ambao ni Aishi Manula na Ali Salim. Kwa upande mwingine, Simba imetangaza kuachana na kiungo wake mahiri kabisa, kiungo kiraka Erasto Nyoni baada ya mkataba wake pia kufikia tamati. Erasto alijiunga na Simba miaka 6 iliyopita akitokea klabu ya Mtibwa Sugar ya Manungu mkoani Morogoro. Klabu ya Yanga imetangaza kuachana na winga Mgana Bernard Morrison baada ya msimu mmoja tangu arejee kutoka kwa mahasimu zao klabu ya Simba. Wakiandika katika mtandao wa kijamii wanasema, tunamshukuru Morrison kwa mchango wake katika kipindi chote alichokuwa nasi na tunamtakia kila la heri katika maisha yake mapya nje ya Young Africans Sports Club, imesema taarifa hiyo iliyotoka usiku wa jana, ambapo Morrison alijiunga na Yanga kwa mara ya kwanza katika dirisha dogo mwaka 2020 akitokea DC Motema Pembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mwishoni mwa msimu akahamia kwa mahasimu zao Simba ambako alicheza hadi Julai mwaka uliopita akaweza kurejea tena Jangwani, ambapo Bernard Morrison anakuwa mchezaji wa nne kuondoka katika klabu ya Yanga baada ya Faisal Salum aliyeuzwa kwenda Azam, mawinga wengine Mkongo Tuisila Kisinda na mzawa Dickson Ambundo wote wameshafungasha virago. Lakini kuna taarifa huenda Morrison akaibukia katika klabu ya Singida Fountain Gate ambayo ipo pia katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Tuelekee kule jijini Tanga ambapo klabu ya Coastal Union ya jijini Tanga imeachana na Yusuf Athmani aliyekuwa akichezea kwa mkopo katika timu hiyo akitokea katika klabu ya Yanga msimu uliopita. Katika taarifa yake, klabu hiyo imesema kwamba imemshukuru pia mshambuliaji huyo na kumtakia kila la heri, lakini pia imewashukuru Yanga kwa kuweza kumruhusu Yusuf Athmani kuweza kujiunga na Coastal katika msimu uliopita kwa mkopo. Pia imeachana na mchezaji wake Emery Nimuboma pamoja na Yusuf Jamal Kisongo wakipewa mkono kwa heri katika timu hiyo ya Coastal kutoka kule jijini Tanga. Twende kimataifa sasa, ambapo moja kwa moja nchini Uhispania, nahodha wa Manchester City Ilkay Gundogan atajiunga na Barcelona bila malipo, ambapo kandarasi yake itakapokamilika mwishoni mwa mwezi huu wa Juni, ambapo Gundogan mwenye umri wa miaka 32 alipewa ofa ya kuwasiliana tena na Man City, lakini anafikiriwa zaidi kuwa amefanya mazungumzo na mabingwa hao Hispania kwa mkataba wa miaka 3 wenye faida zaidi kwa upande wake kuliko angebaki Man City. Gundogan alijiunga na City akitokea Borussia Dortmund ya nchini Ujerumani kwa kitita cha paundi milioni 20 mwaka 2016 na amechezea klabu hiyo mechi 304 akifunga jumla mabao 60. Ni kiungo ambaye anakupa kitu, lakini kuondoka kwa Gundogan kunampisha mtu mwingine kuweza kuingia katika nafasi ya kiungo ndani ya klabu ya Man City, naye si mwingine ni Mateo Kovacic akitokea Chelsea. Tuende kimataifa zaidi kwingineko, kamati ya Olympic IOC imelifukuza shirikisho la ndondi la kimataifa AIBA katika shughuli za Olimpiki, ambapo uamuzi huo uliothibitishwa katika kikao cha IOC siku ya Alhamisi unakuja baada ya bodi kuu ya IOC kupendekeza AIBA kuondolewa kutambuliwa mapema mwezi huu. Wasiwasi wa muda mrefu juu ya utawala wa shirikisho la ndondi ni masuala ya fedha na wasimamizi umesababisha pia IOC kuweza kusimamisha bodi hiyo hapo awali mwaka 2019 kwa tuhuma za rushwa zikiwa zimetawala katika chama hicho cha ngumi za kimataifa, ambapo kikosi kazi cha kamati hiyo ya Olympic maarufu kama IOC chenyewe kitasimamia mashindano ya ndondi katika michezo ya Paris mwaka ujao, lakini mustakabali wa muda mrefu wa mchezo huo katika Olympic umeweza kuwa shakani kama shirikisho hilo la ndondi la kimataifa halitojirekebisha. Wenyewe wamesema hawana tatizo na wana masumbwi, hawana tatizo na shirikisho, isipokuwa tu uongozi uwe unafuata kanuni na taratibu ambazo zimewekwa hasa katika masuala ya fedha na utawala. Mtazamaji, mwisho wa taarifa za michezo katika PM Sports News. Tena tutazame video yetu ya hii leo kisha tutarejea hapa.
Now Ronaldo, now he's three up with him. Zaha goes to the near post. Ronaldo goes for goal! And he scores the goal! The United absolutely wild. They're off the bench. Then the players that aren't involved are in there as well. What an important goal!
Natumai umeburudika na umefurahia kabisa video hiyo ambayo itakuwa imekuacha kidogo ukiwa na mtu mwenye furaha, na kama kawaida tunakuwa tunakuletea kila tunapomaliza katika PM Sports News. Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii TikTok, Twitter pamoja na Instagram PMTV TZ, na unapoingia mara ya kwanza kutazama channel yetu ya PMTV Tanzania usitoke bila ya kusubscribe hapo chini ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa nyingi tu za michezo pamoja na burudani. Mimi naitwa Juma Idi, nikutakie siku njema. Bye.